Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameingilia kati sakata hili la Hamisa Mobetto pamoja na Mpoki. Mpoki kusema kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto yule wa kiume Dylan sio wa Diamond Platnumz bali ni wa Billnass. Sasa nataka niwasomee kitu haraka haraka ambacho kaweza kukiandika Mange Kimambi, alafu tutakuja tuone maoni ya watu hapa, yamekuwa ni mengi mazito. Kila mmoja amefunguka yake bwana hapa kwa Mange Kimambi. Sasa hapa anasema Mange Kimambi anasema bora Hamisa umeamua kuwavulia uvivu wanaotaka kukuzoea sana. Na hii hapa hivi ni Hamisa Mobetto alikuwa tu ameandika zile jumbe zake kwamba sipendi mtu sipendi kero na mtu, mimi sio mtu wa kuropoka wala mwongeaji, chonde chonde tusije kuonana wabaya. Anasema please mwacheni mwanangu, please naombeni, kama kuna mtu au kuna kitu chochote niliwakosea, basi naombeni mdili na mimi na sio mtoto wangu. Lakini pia akiendelea hapa anasema kwamba mimi sipendi mtu aongelee mtoto wangu, sipendi, sipendi na sipendi tena jamani, na wala sijawahi elewa watu wazima wanakaa chini wanaanza kumwongelea mtoto wa miaka 5 kama walikuwepo kipindi anapatikana. Binadamu mpoje nyinyi? Au mnataka nini haswa niwasaidie? Sidhani kama kuna siku niliwahi mtafuta mtu nikaja kuomba msaada wa kulea mtoto wangu. Tafadhalini sana. Naombeni mumwache kijana wangu, hamjawahi hata kumuona live, lakini maneno ni mengi sana. Sasa hapa Mange Kimambi anasema Dylan sijui aliwakosea nini jamani, waja. Kitu kingine nataka kujua, hivi nyie wote mnafanana na baba zenu? Anasema mnajua hayo maneno yanawahusu watu wa kipindi kimoja hivi, sitaki kuwapa airtime. Leo kwenye kipindi chao eti wanasema Dylan ni wa Billnass. Hivi Mpoki una uhakika gani kama Dylan ni wa Billnass? Yaani watu kila siku mnamtungia mtoto baba mpya jamani. Wiki iliyopita kwenye kipindi cha channel fulani hivi walikuwa wanasema watoto wanaofanana na baba zao. Kufika kwa Dylan yule mmoja mwenye chuki na Hamisa Mobetto akamnong'oneza mtangazaji mwenzie. Sasa kama Dylan sio wa Diamond Platnumz, huyo Diamond anashindwa nini kumkana kwamba sio mtoto wake? Na walipima DNA kabisa. Mbona yule wa South Africa wa kiume hafanani na Diamond na anafanana na watoto wa Ivan na Hamsemi? Hata huyo Tiffah mnayemng'ang'ania eti amfanana na Mama Dangote, sijaona hata mfanano wowote ule. Tiffah anataka kufanana na mama yake Zari Boss Lady. Kama kigezo ni mtoto kufanana na baba yake, basi NJ tu ndo atakuwa mtoto wa Diamond. Hebu mpumzisheni huyo mtoto jamani. Huwa mnakosa vya kuongea kwenye vipindi vyenu. Mbona yani kama EFM sikuwategemea kabisa. Mnawezaje kuwa na huu ujinga? Sasa baada ya Mange Kimambi kuwa amesema hivyo, komenti za waja hapa ndo zimekuwa nyingi kweli, ambapo hapa anasema kwamba yani hata mimi nimeshangaa sana jinsi Dina alivyokuwa anashadadia ujinga. Nikajiuliza, mbona na yeye analea mwenyewe? Mbona na yeye analea mwenyewe? Anasema baba wa mtoto yupo wapi? Anasema kwamba isijakuwa na yeye mtoto wake ana mababa 10 au alizaga na jamani hapa amefika mbali zaidi, ametaja watu ambao hawapo duniani. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yule alizaga na Ruben Ndege aka Mchakali. Alijitahidi sana kumweka ndani kwake na kumpikia mapochopocho, lakini jamaa akachoka uswahili na aushambenga akambwaga chini. Kaenda kuoa kabinti kasumi kastaarabu kasipokuwa na umama na ujinga, lakini akaonyesha kwamba kasikokuwa na umama na ujinga. Huyu akaja akasema kwamba Dina amemshangaa sana jamani, nimemshangaa mno Dina, sikutegemea kama na yeye ni single mother atashadadia kitu kama hiki. Kwa sababu kama mkiona mwanamke ni single anahangaika kutafuta pesa za wanaye, mumheshimu sana. Mimi namuelewa sana Hamisa Mobetto. Mwanzo nilimchukia ila Ila nikachunguza yule mama yangu amuongoze tu jamani. Lakini akaonyesha kwamba nikamchunguza yule mama, Mungu tu amuongoze jamani. Kwa sababu kwamba mwacheni Hamisa Mobetto jamani, atafute riziki zake, kaa kula akifanya, lakini akaonyesha kwamba kila akifanya jambo sasa, anasema kula akifanya jambo, kila akifanya jambo roho za watu zinapeperuka kama vicheche. Shikamoo Tanzania. Yakaja akasema mimi nacheka tu, sisemi kitu. Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba sasa na wewe mtoa posti, hawa watoto wazazi Boss Lady yanawahusu nini hayo? Yakaja akasema pia kwamba Nillan mwenyewe kafanana na Harmorapa, mwangalieni tu vizuri. Mwingine akaja akasema hivi huyu Mpoki ana familia kweli? Kutwa kubulu watu mitandaoni, sijui watu wanampendea nini, hata ukome, hana watu ukomedi wowote zaidi ya kubul tu, hasa wanawake. Atuoneshe familia yake kwanza. Fyu. Huyu akaja akasema tena Tiffah ni Zari mtupu mpaka midomo ya mamake kajizaa kabisa ule mtoto hajafanana na mama Dangote hata kidogo, na wala mdomo mwenyewe. Anasema sema tu ndo hivyo, analazimisha. Anasema kwa pointi ya kufanana basi Nasibu Junior ndo mtoto wake, hao wengine hakuna kila kitu, wamwache Dylan bwana. Kwa sababu kwamba okay, tuseme sio wa Diamond Platnumz, shida ni nini? Akifanana mama yake inatosha. Kwanza bora hata hajafanana na Diamond Platnumz. Diamond mwenyewe sura mbaya. Kwa sababu kwamba nalia na mwanamke lina li presenter linafiki kweli kweli, ukiangalia tu unaliona lina chuki. Hamisa Mobetto huko juu, wivu unawasumbua watu, wamezaa na machokola na maisha yao ni magumu. Nadhani wanapenda kukuona wewe mtoto mdogo unaendesha maisha mazuri. Hapa mwingine akaja akasema, anasemaje? Anasema sio lazima jamani mtoto kufanana na wazazi wake, lakini wale watoto wa South Africa wamefanana sana na baba yao sana. Tatizo ni unampenda sana Hamisa Mobetto mpaka unataka kutuaminisha uongo Mange Kimambi. Mimi kama mama naamini mtoto mama ndo anajua babake ni nani. Kama alishasema ni wa Diamond Platnumz na yeye kakubali, sisi ni wanani kuingilia kwenye maisha ya watu jamani? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.